Season na wameitikia mwito huu. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, siku ya tarehe 5 klabu ya Young Africans itaondoka Tanzania ikiwa na wachezaji takribani 15 kutoka kwenye kikosi chetu cha wakubwa kile kuelekea Malawi. Addition hapo tutaongeza kutoka timu yetu ya under 20, tutasafiri na wachezaji kama 21, 22 hivi kuelekea Malawi. Tutaondoka siku ya tarehe 5 kuelekea Malawi na tutaondoka hapa asubuhi kwa sababu nataka tukifika Malawi tukampokee pia rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa anawasili Malawi, aikute timu yake imeshafika na inamsubiri. Tulipoambia hii ni klabu ya taifa, mlikuwa hamuelewi. Hii ni klabu ya taifa kwa sababu sasa hivi imefika hatua klabu hii wageni wakitazama Tanzania wakiufikiria mpira wanaifikiria Yanga. Yaani wa Malawi walikaa wakafikiria burudani ya mpira, kilichowajia akilini ni Yanga. Tanzania mpira iziko tu Yanga. Hii ni klabu ya taifa. Malawi akasema hapana, hii burudani ije kwenye sherehe za maadhimisho ya uhuru. Kwa tutafika Jumatano asubuhi, na hatutafika tu hivi hivi ndugu zanguni, kama kawaida utaratibu ni ule ule, ndege maalum. Ndege maalum. Kama kuna watu walifikiri wameumia, bado maumivu ndio yanazidi kukolea. Ndege maalum itauchukua msafara wa Young Africans kutoka Tanzania mpaka Malawi. Ikishafika Malawi inapaki pale, inatusubiri. Tarehe 6 ndio kuna sherehe zenyewe asubuhi. Baada ya sherehe kumalizika, wanakwenda kupiga chakula cha mchana, alafu wanarudi kwa ajili ya mechi. Yanga tuko pale na tutacheza na Big Bullets ya Malawi kwenye hayo maadhimisho ya siku hiyo. Ndege inatusubiri muda huo ndugu yangu. Tunatwanga ndege inasubiri pale. Kwanza nikaamua na mimi nataka nifanye shopping, nikaingia pale. Kazunguka nayo kidogo ta. Afu si ya kwetu. Kakaa pale kidogo, nataka kutembea tembea kidogo Malawi, ndugu yangu Priva unaingia pale kidogo. Baba rubani washa nizungushe kidogo. Unatembea kidogo Malawi, unarudi baadaye inapaki pale. Tutapiga mechi tarehe 6 na mechi ikiisha yatakuwa ni maamuzi sasa ya Young Africans. Turudi hotelini tukaoge hotelini au tukaoge kwenye ndege ya kwetu. Tutaamua wenyewe sasa pale kwamba turudi au tukaoge kwenye ndege mule mule. Na ndege kweli. Au tutaamua sasa tulae tuje kesho yake. Ndege ya kwetu. Tukifika tarehe 5 asubuhi, tukishamaliza kumpokea Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi atakuwa na furaha kubwa akitua pale Malawi akaiona klabu ya Tanzania iko pale inamsubiri. Atakuwa na furaha kubwa kwelikweli. Na furaha hii ni furaha ya Watanzania wote. Maana tulipofikia saa hizi ni iwe unataka au hutaki, Yanga tutakupa tu furaha. Tutampokea pale rais wetu. Tukishampokea rais wetu, tutakuwa na session kidogo ya mazoezi. Alafu jioni kuna hafla Young Africa, tutakutana na rais wa Malawi, mzee wetu Chakwera. Sasa hapa mpaelewe vizuri. Tuna rekodi ya kupiga ubwabwa huku na rais wa Tanzania. Na inshallah tarehe 5 tunaweka rekodi nyingine kupiga ubwabwa Malawi na rais wa Malawi. Wale ambao mliibuka hapa, hii imewapita hii. Ubwabwa wa hapa, oh, mimi mchezaji wa zamani, mimi sijui nini. Rais wetu ana huruma, walete nao. Mkaja mkadoea ubwabwa wetu pale. Sasa ubwabwa wa Malawi umefika ndugu zanguni. Hii ngoma.